Na mkitazama mapema kabisa mchana tayari sisi J&R Mtita tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa update zote za kimichezo. Ngoma inakaribia ni saa 10 kamili jioni, Simba Sports Club versus ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ukitazama nyuma yangu huku ni view ya mashabiki. Mashabiki wamejitokeza kwa kiasi chake kuja kuipa sapoti mnyama katika uwanja wa Benjamin Mkapa. J&R Mtita tunazungumza na mashabiki, watuambie wamejipangaje kuipa sapoti timu yao ya Simba Sports kuelekea katika mchezo huo. Unaitwa nani mzee wangu?
Kwa majina yangu naitwa Simon Olam.
Sogea kidogo. Simon, mapema sana umewahi kuja kushuhudia mnyama timu yako.
Ndio.
Unatokea wapi?
Mimi nimetokea Mbagala rangi tatu.
Hebu niambie kwanza mchezo utakuwa aina gani hapa?
Kwa kweli kwa sababu kama unavyojua timu yetu, timu ya Simba, sio timu ya kitoto, ni timu kubwa. Ukizingatia tuna wachezaji bora ambao wana kiwango kizuri. Kwa hiyo hakika tunao kwamba mchezo utakuwa mzuri, lakini pia magoli yatakuwa ni ya kutosha.
Unyonge wa mashabiki wengi wa Simba ni anakosekana Chama na Bernard Morrison. Kwako inaweza ikawa kinyonge hiyo.
Hiyo haiwezi kawa kinyonge kwa sababu timu huwa haiwi ya mtu mmoja. Timu inakuwa ina wachezaji wengi, na ukiangalia Simba na wachezaji wakubwa ambao wanaaminika. Hata akikosekana Chama au Bernard Morrison bado mpira utakuwa ni mzuri na magoli yatapatikana pia.
Nikushukuru sana bro.
Asante sana.
Kwanza anko, heshima yako kwanza.
Salama tu, habari yako?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Luka Mbapila,
Luke.
katibu msaidizi wa matawi ya Simba wilaya ya Kinondoni.
Okay.
Yeah.
Leo tunafahamu mnashuka hapo dhidi ya ASEC Mimosas. Labda nyinyi kama mashabiki wa Simba mmejipangaje?
Sisi kama mashabiki wa Simba tumejipanga kwanza kuisupport timu yetu kwa kuishangilia, kwa maana tunajua timu yetu itafanya jambo zuri, na leo jamaa hawa si chini ya goli 2 lazima waondoke.
Nini ambacho kinakupa jeuri unasema si chini ya goli 2?
Sababu gani nanipa jeuri? Kwanza kambi yetu ilikuwa vizuri na mfadhili wetu na rais wetu ambaye Bwana Mo ameweza kuzungumza na wachezaji na kuwapa hali, na sisi viongozi wa wilaya tumekutana, tumekubaliana na wachezaji kwamba leo Watanzania wanataka ushindi, hakuna jambo lingine.
Ni nini ambacho itakuwa zawadi kubwa katika mchezo leo kwa mashabiki?
Mashabiki wanahitaji furaha, hawahitaji uchungu. Mashabiki wanahitaji furaha, na hasa hii furaha tutawapelekea mashabiki wa Yanga zaidi, watani zetu.
Kwa hiyo hapa furaha itawahusu mashabiki wa Yanga.
Itawahusu. Nimeona leo baadhi yao wachache tu watu wa Yanga wamekuja kutushangilia, nadhani. Sio kuwashangilia.
Leo hawajakuja kuwasomea.
Hawana ubavu wa kutusomea. Wanajua kimataifa sisi watu wabaya sana. Sisi watu wanyama kimataifa.
Sawa sawa, mimi nikutakie maandalizi mema na kuingia uwanjani huko.
Asante sana.
Okay, asante. Bado tunazungumza na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza. Anko, mambo vipi? Njoo bado tuzungumze kidogo, njoo tuzungumze kidogo. Njoo tuzungumze mzee wangu. Mambo vipi bro? Visit Tanzania, njoo tuzungumze ndugu yangu. Mambo anasemaje?
Fresh kabisa baba,
Sogea karibu, sogea karibu tuzungumze kwenye gari hapa.
kama kawaida.
Hebu geukie kamera. Mmewahi mapema na tumeona mkiama huku mnaelekea huku. Huku kuna nini?
Hamna kitu chochote kinachoendelea, bali tunaangalia tu pa kuingilia kwa ajili ya kuingia uwanjani. Tunaingia geti linalofuata.
Umekata tiketi ya shilingi ngapi brother?
Tiketi 20,000.
Ya shilingi 20,000.
VIPB.
VIPB.
Ndio.
Unajisikiaje ukaa VIPB afu ukashangaa Simba inamfunga magoli mengi huyu jamaa?
Tajisikia furaha kwa sababu ndio timu yetu. Tajisikia furaha, tumekuja tuangalie timu yetu ilivyo. Tunajiamini si kimataifa, hatuteteleki.
Yanga wamekuja wanasema leo kazi mnayo.
Sio mechi yao hii. Wacheze mechi zao, si tutacheza zetu. Afu huku sio level yao.
Huku level ya kina nani huku?
Huku level ya Simba bwana, hana uwezo wa kucheza huku. Si angekuwepo kwenye michuano angekuwa yupo hapa, hatumuoni saizi.
Kwa hiyo yeye uwezo wa kufika huku yeye hana huyu.
Bado abaki nyumbani tu, atuachie sisi hapa. Baba.
Mashabiki wa Simba wakasema sana, mimi nikushukuru na nikutakie mchezo mwema. Mashabiki wa Simba wanajiamini wakisema kwamba huku ni level ya Simba. Mashabiki wa Yanga wao wabaki nyumbani kwa sababu sio level yao. Ni J&R Mtita, sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa update zote katika mchezo wa leo. Simba Sports Club versus ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10, mchezo kombe la shirikisho hatua ya makundi. Majina yangu David Felician D7, nyuma ya kamera ni Tony Mtumbaya. Tuko hapa kuhakikisha kwamba update zote unazipata. Mashabiki bado wanaendelea kumiminika kuingia viwanjani kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo huo, na wanasema leo anko, mambo na kijana wako
Safi, habari.
Niko na mwanangu.
Mapema.
Sana tunaua. Shughuli
nani leo? Hebu tena anafunga.
Leo gundu linatoka, John Bocco anaweka kambani.
Mtoto unatabiria nani anafunga leo?
Kama alivyosema baba yangu.
John Bocco. Bwana, au ni mashabiki wa Simba, kila mmoja akiamini kwamba John Bocco inawezekana leo gundu likatoka. Nakushukuru na endelea kuwa nasi hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.